Pension yao. Si mission imeisha. Nasikia watu wengine wanapanua panua mdomo ati upinzani ndimeua. Mimi ni upinzani, niko na haja gani kuwa mtu kama yule? Ama mnamaanisha mimi ndio nimeua huyo kijana? Kwa sababu mimi niko opposition. Tuache kuongea vitu ambazo ziko serious, tunaweka jokes. Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, serikali yetu ya Kenya ina provide ng'ombe kuliko raia. Yaani serikali ya Kenya ina protect mifugo kuliko raia, inachunga ng'ombe sana kuliko raia. And Mr. Speaker, tukiendelea hii njia tunaenda, ati vijana wanauliwa na sisi tuna support. Kesho utapigiwa simu kazini yako amekufa, uleta hapa. Tutaongea venye umeongea kwa yule, tutasema wacha kufe kufu. Hatufai kusapoti mambo ya abduction hata dakika moja. Hata Sifuna mwenyewe alisema, na baba Raila Odinga, mimi nakuheshimu sana kwa sababu wewe ndio menda wa siasa. Jitoe kwa hii serikali na kupaka matope. Wachane na yeye mambo ati munaunganisha Wakenya na watu wengine wanaweka Wakenya kwa jeneza kwa chini. Na Ruto alisema nitawasafirisha nyinyi vijana youth. Mr. Speaker, nikimalizia, youth msiogope, twende nalo, twende nalo. Wale tutabaki hata tukiwa 10, Kenya itakombolewa. One term. Makazini, makuzo, mashemeji, tuko pamoja. Hiyo upende usipende, ulie usilie. 2027, TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube, tutakuwa live tunamulika kura. Na ukijaribu kuiba tunakata mkono. Hatubembelezi. 2027, 2027, 2027, I warning you, 2027, Mr. Chairman wa IEBC ambaye amechaguliwa, be careful. Umekalia kwa kiti yenye Chebukati ametoka na akakuwa na kansa ya akili na akakufa. Hiyo kiti Kivuitu amekufa. Isaac Hassan ni kiwete. 2027 wewe ukijaribu kuiba kura ya Gen Z, wewe, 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 chunga sana.
Amesikia, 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 amesikia.